Halo, nataka nishukuru Mungu kwa ajili yenu. Hamjambo, karibu sana. Ni daktari hapa Swahili Channel, na leo ndiyo siku ambayo ni mpya. Tunamshukuru Mungu, tunaanza crusade yetu leo. Kwa hivyo kama tutawezesha kwenda live, maanake tumefanya majaribio tukawa tuna hitilafu hapa na pale kwenda moja kwa moja kwa YouTube hii channel hii ya Kiswahili. So kama tutawezeshwa tutakuja live, lakini kama hatutawezeshwa basi mtatazama hizi video, tutaziweka usiku ili muweze kuanza kuzifuatilia na kusikia na kuona na kuomba nasi katika crusade kubwa ambayo tuko nayo sehemu za Bomala. Watu tayari wameanza kuingia kwa uwanja wa crusade kuanzia saa 11 asubuhi. Watu wameanza kuingia na tunamshukuru Mungu kwa hilo. Tunasema asante kwa sababu Mungu anatujalia, na anga pia leo bado iko sawa. Tunaomba Mungu kwamba anga itakubaliana iweze kuwa sawa katika siku yote ili watu waweze kubarikiwa. Sasa leo wanangu mnaofuata channel hii, napenda niwaonyeshe mmea ambao sijajua majina yake na wala sijaelewa mahali nitaupata, lakini mmea huu unaweza kuona vizuri. Unaona huu mmea ndio nataka kuzungumzia. Vile unaweza kutumia ni maajabu sana kwa watu wa biashara walioandikwa, mnaotafuta kibali, mnaotafuta watu kuwasikiza. Nataka niongee na nyinyi kuhusu mmea huu. Kama hujauona vizuri tawi lake ama jani lake, bado naonyesha ili uweze kuona vizuri. Sijaupata maeneo haya, lakini sehemu za Mombasa ni nyingi, na ninajua pia hapa Kenya kuna sehemu nyingi sana inapatikana na nje ya Kenya. Sasa basi, huo mmea ndio nataka nizungumze nanyi. Huo mmea kama ukiupata, uende uamka asubuhi na mapema sana, alafu uende usiung'oe. Zungumuza yale matamanio ya moyo wako kabla hujatunda matawi yake. Ukimaliza kuzungumza tunda matawi, enda nayo, alafu uongeze mbegu zingine aidha 4, 7, 12, 14 ama 21 za algeta pepe, pilipili ya algeta, ile ambao watu wa Mungu katika channel hii hamujaipata vizuri na wengine kuikutana nayo hamujaipata. Juzi kuna mtu alinipigia picha kwa WhatsApp akanitumia kuniuliza kama ni hiyo hiyo yenye nilikuwa naonyeshwa, sisi tunaita bullet pepe. Now bullet pepe ni red pia, ni kubwa lakini si kama ile algeta pepe. Now bullet inatumika kwa mambo mengine mengi sana ya kiroho ambayo sijafundisha, lakini algeta mbegu zake ndio unachanganya, unaweka pamoja na matawi yale ama majani yale, alafu unaweka kwa mdomo unatafuna. Ukitafuna utatafuna, alafu utameza mara moja. Ukishameza, nenda kwa kazi au nenda kwa biashara, nenda kwa shughuli zako, nenda kule ulikuwa unataka kwenda, ufanye kazi ambayo ulikuwa unataka kufanya. Mungu akujalie katika kwenda kule utakao kwenda na lile ulienda kufanya. Mungu wa mbingu akujalie ili kwamba uweze kupata kibali na neema kwa ajili ya kazi hiyo, kwa ajili ya mafuta hayo. Uwezo wa Mungu kutangulie. Unanielewa? Utaona mambo ambayo hujaiona katika kinywa chako. Ulimi wako utakuwa mzuri, utapendeza mbele za watu. Watu wa biashara watakuja, watu wanaokunyima kibali watakupa kibali. Utakubalika, mtu wa Mungu. Kwa hivyo nataka nikwambie, hili ni jambo ambalo litakusaidia pakubwa. Jambo lingine ambalo ninaweza kusema unaweza faidika na iwapo pengine haupati mbegu za algeta hizi, maana ni ngumu watu kuzipata. Kila ambacho unaweza fanya ni uchukue hiyo uitafune namna hiyo, uipige pige, uitafune tu hivyo, alafu unafanya vile nimesema. Ukiitafuna hivyo peke yake pia unaweza ukafanya zaidi ukapata kibali, na kuna mambo yanaweza funguka kwa ulimi wako ukiitafuna peke yake pia, hata kama una mbegu za algeta. Jambo la tatu, Katika video hii nasindilia mambo mengi kwa sababu wengi katika video hii mnanipendeza na mnaangalia sana video hii, mnashiriki na watu, na hilo jambo limefanya moyo wangu unaweza kuwabwagia mambo mengi sana ya siri. Mbegu hiyo hiyo, jambo la tatu, unaweza saidika kwa hiyo mmea ukipondaponda matawi yake katika kinu. Unatumia kinu, unapondaponda matawi, alafu unatafuta zile zinaitwa asali. Tafuta asali vijiko kidogo, ongeza ndani viwili vitatu kwa hiyo kitu umeponda ponda. Alafu utakuwa na ramba kila asubuhi ukienda kazini ama ukienda kuongea na mtu ambaye ni mgumu kusikiza, unairamba, unaenda, huyo mtu atakusikiza. Hilo pia ni jambo lingine ambalo mara nyingi pia wanasiasa wanalitumia ili watu wawasikize. Inatengeneza ulimi kuwa na maneno matamu mazuri yanayokubalika. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu unayefanya biashara, unayetaka kusikizwa, unayetaka kibali, unayeomba chochote ukitumia sauti yako na kinywa chako, basi hii nimekupatia inaweza kusaidia. Asante. Mkutano wetu umeanza na watu wameanza kuingia. Tutaanza officially saa 6 kamili. Mungu akubariki na Mungu akutane na haja ya moyo wako. Asante.